Masoud Djuma hatima yake nini? Kulikuwa kuna rumors. Sasa wewe ndio unaweza ukatupa uhakika zaidi kuhusiana na Masoud Djuma
Rumors gani?
kwamba amesafiri na timu ama la. Kama hajasafiri na timu ni kwa sababu gani?
Sijui. Kwanza niwaambie washabiki wetu na kupitia kwenu wanahabari, hili jambo limeleta mkanganyiko mkubwa sana kwenye tasnia ya soka. Sisi watumiaji wa mitandao ya kijamii ndio tunajua hali ilivyo. Tunajua hali ilivyo sababu tunasoma maoni ya watu, na nimekuwa nikipigiwa sana simu na wanachama, washabiki wenye namba yangu, lakini na waandishi wengi kutaka kujua ufafanuzi wa hili jambo. Guys, kila mwalimu ana mipango yake na ana utaratibu wake wa ufanyaji kazi. Na mara nyingi sana viongozi wa vilabu vikubwa, hususan nizungumzie Simba yetu, tunakuwa tunalaumiwa wakati mwingine kuingilia majukumu ya walimu na mipango yao. Wakati mwingine Waswahili huko mtaani wanasema mpaka lineup zinapangwa na viongozi. Mimi niko Simba huu mwaka wa 4 sasa, na nimekuwa karibu zaidi na timu. Kazi zangu mimi sifanyi tu kwenye club, mimi nafanya zaidi kwenye timu. Sikumbuki wala sijawahi, na ningewahi kuona hilo jambo, mimi ndio ningekuwa mtu wa kwanza kuisema hadharani kwamba kiongozi fulani anajaribu kumpangia mwalimu lineup. Hakuna mwalimu yoyote wa Simba. Tumekaa na wazungu, tumeanza na Kopunovic, ndio msimu alioingia uongozi huu. Alianza Firi, lakini mimi sikuwepo, mimi nimeingia wakati wa Kopunovic kwenye ile timu ya pili. Akaja Keri, Mayanja, Omog, Lechantre, Masudi, Matola alikuwepo kama assistant. Hawa wote hawa haijawahi kutokea kwamba kocha akapangiwa. Sasa kocha huyu wetu walikubaliana na mwenzie Masudi. Kuna wachezaji, kuna program waliipanga kwamba tunakwenda Mtwara kucheza mechi moja. Kuna wachezaji ambao hawakuwa na timu muda toka tumeanza pre-season. Kina Juko, kina Haruna, lakini kuna wachezaji kocha aliwaingiza kwenye program nyingine ili waweze kuingia katika first 20 ya timu. Wakakubaliana kwamba kocha msaidizi, sababu unajua wachezaji anakuja mmoja mmoja mpaka kuingia katika first 11 inachukua muda. Hawezi tu mchezaji kocha kuja akaingiza. Muona Mohamed nani Mo Ibrahim sasa hivi yumo kwenye timu, anaingia kwenye, anavaa timu. Na wakati tuko tunakaa naye jukwani kule. Haruna na Juko wamerudi. Sisi tumeondoka kwa mfano leo Mwanza. Huwezi kuna wachezaji wote tukafanya program zote kule. Kule naenda kwa ajili ya preparation ya hizi mechi mbili tunazoenda kucheza kanda ya Ziwa. Wakakubaliana kwamba wewe baki hapa usimamie mazoezi ya hawa pamoja na timu ya pili kwa kushirikiana na makocha wa timu ya vijana. Ndio walivyokubaliana na ndivyo walivyotupa maelekezo sisi. Kwa ile dhana niliongea mara ya kwanza ya kuto kuwapangia makocha, ndio maana kuizungumza ile point tukachelea kusema kwamba tukisema utaratibu lakini sio kawaida itakuwaje na nini, itatupa shida baadaye. Makocha wakiwepo wanakuwa wakishaondoka Sasa mimi nilikuwa napangiwa jambo hili, niliwaambia baki kocha fulani alinikatalia, na waandishi mnachochea, viongozi wanawapangia makocha. Wamekubaliana wenyewe kimsingi, basi sawa. Lakini issue sio hiyo sasa. Baada ya kwenda Mtwara, bwana nani kaeka tochi yake hapa? Mbona mnatumia simu za kishamba namna hii?
Endelea basi. Mzee Kaniki huyo.
Mzee, acha mambo hayo. Tatizo ni kwamba pale tulipokwenda Mtwara sasa tukapata matokeo ambayo watu wengi hawakuyatarajia ya sare. Mitandao sasa ndio ilipoanza kufanya kazi. Kwa mfano mimi nimetukaniwa mama yangu mara 10,000 nikizihesabu nilizoziona mimi. Yaani hata leo asubuhi nilikuwa natuma kitu kimoja kwenye Instagram, hakihusiani kabisa na mambo na mimi nafanya biashara kwani? Mimi nafanya biashara. Fanya biashara, tangaza products za watu. Yaani haihusiani. Mtu akuuza vipi kuhusu Masoud Djuma? Mbona baada ya kuzungumza mambo ya maana unachochea biashara zako? Kwa hiyo nikazungumzia habari ya Masoud Djuma kwenye mtandao wa kijamii, kwenye issue yangu binafsi. Huyu afu ile sio page ya Simba. Ni page yangu ile. Simba wana page yao, mimi page yangu nina hiari nitume nisitume, ile ni page yangu. Haina ubia na Simba wala mtu yote. Mpaka kutukana hiyo page yangu unatukana kwa nini? Yaani unataka asubuhi nianze Simba, si mimi msemaji wa Simba, maisha yangu mengine ya nje ya Simba yanaendelea tu. Sasa niwaambie washabiki, matusi, karaha, kashfa hazisaidii. Sisi tumefanya vile kwa misingi kwamba makubaliano. Halafu mimi nilizungumza juzi na kituo kimoja cha radio nikasema, kwani lini timu gani itashinda milele? Kuna watu wamebadilisha baada ya ile kusema vile, wamekuja kauli wanazungumzia performance. Unajua performance haikuturidhisha. Performance wapi na how sure you are kwamba Masoud angekuwepo au anapokuwepo daily performance ya Simba inakuwa better? Nani anaweza kanithibitishia? Mimi nawapa challenge nyinyi. Nani anaweza katoka mwanamume yote akanyosha kidole akasema Masoud akiwepo performance ya Simba inakuwa much better kuliko asipokuwepo? Kwa sababu mfano Yes alikuwa na train na timu siku zote. Timu inaenda siku moja kabla ya mechi. Kwa hiyo kutokuwepo kwake kwenye ile siku moja kabla ya mechi, simama mazoezi ya train hapo. Performance itashukaje kwa mfano kama ndio yeye alikuwa anasababisha performance nzuri? Mimi nipigie Masoud, my brother. Hiki kinachoendelea mimi najua hauhusiki wala najua washabiki wanakupenda, lakini hawa washabiki wa Tanzania hawa, kwa sisi wazoefu na washabiki wetu hawa hawa watakugeuka. Washabiki wetu hawa hawa, tumetoka Mapinduzi Cup, tumefungwa first round, tumetolewa, tumefungwa na I think KCC na Azam na URA na Azam. Makelele mitandaoni, kocha huyo bado mdogo, hamwezi kumkabidhi timu na nini na mapresha lele. Akaingia Shente. Hawa hawa nilimwambia Masoud. Hawa hawa. Tumepigwa na URA, tumepigwa na Azam, tumetoka trophy na timu gani kutoka Unguja, ilikuwa nini inaitwa Mazima Moto si manani? Sheikh. Huu ndio mpira. Tumekwenda SportPesa Super Cup. Kakaa bwana mkubwa wa mechi zote, tukafungwa finali pale na Kagere. Tumekuja Kagame tournament nzima kakaa yeye. Watu walikuwa wanalalamika hapa, timu haichezi. Alafu washabiki wetu walivyo sasa. Timu ikiwa haichezi, wakati ule kwa Masoud wasema viongozi hawajachukulia serious. Hawajachukulia serious. Hawazungumzi na Masoud. Unaona Boko hayupo. Yaani wakati huo timu sasa haichezi vizuri. Kwa wanatafuta sababu nyingine. Huu mpira wapi? Masoud huyo aloletwa na uongozi huu, alafu wao ndo yani ati viongozi hawamtaki. Yaani wao viongozi ndio walomleta Masoud, alafu wao ndio viongozi hawamtaki. We mshabiki wa mtaani ambaye hujui Masoud kajaje, kaletwa na nani, imekuwaje, ndio unamtaka sana bila yeye Simba performance, sio? Mpira huo hivyo.
Nakwambia ni hivi, sio Masoud Djuma aje Mourinho, Arsene Wenger, Fabio Capello, kule mbele acheze Messi, Ronaldo, wote na wale makocha wote washirikiane. Kuna siku Simba itafungwa, kuna siku itatoka draw, lakini kuna siku performance vile vile haitakuwa ya kiwango wanachotakiwa. Ndio football ilivyo, huwezi kuipata hiyo. Unajua shida ya watu wengi, mpira tumeujulia huu mitandaoni, WhatsApp, Facebook, Instagram, ndio shida, kwa sababu timu haiwezi kupata performance ile ile kwa siku zote. No matter sio Masoud, hata angekuja Arsene Wenger, Pep Guardiola, kuna siku performance yake inakuwa chini. Kuna kocha bora duniani kama Pep Guardiola? Hawa tunazungumzia mpira wa wapi? Sisi tumekubaliana programu yao walimu. Kama kuna mgogoro wao wa ndani sisi hatujui. Tunachojua mpaka sasa hivi wametuletea taarifa kwamba huyo atabaki. Tufanye nini? Lakini mimi sina shida na hilo. Je, Simba ikitokea imeshinda mechi mbili za kanda ya Ziwa inakuwaje? Nazungumzia performance ya mechi ya Mtwara, ball possession, mechi imeisha 64 kwa 36. Mtu anaona shoot on target ya kwanza hakuna. Wale afya kwanza sio jeni ya basi, wamechukua treni ya Tazara na ile treni ya mwendo kasi mpya ya mzee Magufuli na Dreamliner, wote wamekaa pale. Unapataje chance? Lakini bado Sheikh, mpira wapi? Guys, mimi nisaidieni kitu kimoja waandishi. Simba haina mgogoro na Masoud. Masoud bado kocha msaidizi wa Simba. Programu yao walimu imemfanya endelee kubaki.